Mambo vipi? Leo tutaenda kujifunza namna ambavyo unaweza kubadilisha simu yako ya Android kuwa Windows Phone. Ili uweze kubadilisha simu yako ya Android kuwa Windows Phone, inahitaji uwe na application ambayo inaitwa Metro Launcher. Application ya Metro Launcher inapatikana katika Google Play Store. Kwa hiyo itabidi tuingie katika Google Play Store. Ukishaingia katika Google Play Store, unaandika Metro Launcher. Metro Launcher moja kwa moja itakuja pale. Kwa hiyo tutaklik hapo kwenye Metro Launcher 8.1, then tuta install application yetu ili tuweze kubadilisha simu yetu ya Windows au simu yetu ya Android kuwa Windows Phone. Na application yetu inaendelea kuinstall katika simu. Kwa hiyo tunaisubiri, inaweza kuchukua dakika moja au mbili mpaka kainstall kabisa. Tayari application yetu imeinstall katika simu. Kwa hiyo tutaingia moja kwa moja, tuta open. Tukisha open itatuletea page kama hii, then tutasema next. Itatuonyesha mpangilio jinsi ulivyo. Tena tutasema next, tena next, then got it. Baada ya hapo basi huu unakuwa ndo muonekano wa simu yetu ya Android ambayo imekuwa Windows Phone. Kwa hiyo katika Windows Phone yetu hapa unaona kuna sehemu mbalimbali, kwa sehemu kama za message, kuna sehemu ya YouTube, pia kuna sehemu ya Gmail ambapo unaweza kuangalia email zako kama kawaida. Pia kuna sehemu ya setting, unaweza kuingia kuseti display, notification, kuangalia mambo ya connection na vitu vingine mbalimbali. Pia kuna kitu kinaitwa Control Center. Katika Control Center hapa utaona kuna sehemu ya background. Sasa katika sehemu ya background hii inatumika kubadilisha background ambayo inatenganisha kati ya tile moja na tile nyingine, yani kati ya application moja na nyingine. Kwa mfano hapa sisi tuweke rangi ya purple. Kwa hiyo unaona kabisa background hapo inabadilika ambayo inatenganisha kati ya application moja na nyingine. Kwa hiyo katika application yetu hii unaona kuna vitu mbalimbali. Pia kuna upande huu hapa ambao unaonesha mpangilio wa application katika hii Windows Phone yetu ambayo imetoka kwenye Android kulingana na alphabetical order, yani kuanzia A mpaka Z. Kwa hiyo huu ndio mpangilio mzima wa application yetu ya Metro Launcher ambapo tumeweza kubadilisha Android simu yetu kuwa Windows Phone.